Nimeipata hiyo. Tumefunga. Afu we Manje! Utafungaje bwana Manje bwana wewe mambo gani unatuletea bwana wewe? Manje tumbo. Mimi nataka supu sheli. Manje! We Manje.
Mwanangu, mambo gani mwanangu hayo?
We Manje kweli we.
Ah, sasa
We kama Manje kweli mcheka kwanza. Ndiye.
Ya Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhan ni mwezi wenye heshima. Ramadhan, Ramadhan ametuletea kheri. Ya Ramadhan, marhaba ya Ramadhan. Mtukufu mwezi wetu Ramadhani, maarufu pande zote duniani, yanadhifu twayapata humo ndani, ya kukifu moyo huwa burudani.
Swiha njema kutoka kwake Manani na neema.
Kumbe ni huyu levi. Vipi? Nakusikiliza. Pale nimeweka mwenyewe, shafahamu. Bana hapa nimeandika neno pale. Shafahamu.
Ndiyo nimeona umeandika huu tumefunga, afu juu nikaona pilipili, nikaona wewe macho mganga.
Ehe. Sasa ile mapilipili ile unaona inabasharia kwamba mpaka sasa hivi rangi ya kijani unaona kwa ile mzigo upo.
Ah, rangi ya kijani Yanga hiyo, mzigo upo.
Mzigo upo. Eh wala.
Ndio kuna nyimbo yangu hii.
Pole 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 pole.
Ah.
Hii hapa shafahamu rangi ya njano. Rangi ya njano hii. Mtolee. Unaona hii? Sasa nikitundika hii mzigo hamna.
Ndio wale.
Shafahamu. Kwa sababu mimi nakusaidia ni nyinyi. Shafahamu eh? Nakusaidia ni nyinyi.
Ndio. Kwa mambo yao yapo.
Yamu kama kawaida mwanangu.
Na kama timu mwenzenu nashabikia Yanga.
Yanga.
Na miuno na kunyongea. Yani nane kukutakia.
Salamu alaikum.
Freshi.
Fresh ndo nini sasa? Em. Je, hiyo sio tabia nzuri. Mtu akisalimiwa salamu alaikum anatakiwa itikie wa alaikum salam. Utanijibuje fresh?
Ndo freshi. Shakwambia freshi.
Sawa. Hicho sicho kilichonileta. Nimekuja nataka kuongea na wewe. Tumeongea vipi kuhusu hii kwanza?
Sawa.
Nisikilize Je. Mamangu anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Kuhusu nini?
Weka mambo. Wewe kijachuli.
Punguza zogo. Pole pole bwana.
Weka vitu.
Punguza zogo.
Zogo.
Ah. Huyu enda kidogo bagani huyu.
Weka vitu, weka vitu, weka vitu.
Mnakuwa mnaharibu. Mnakuwa mnaharibu. Ah. Manjo. Manjo. Kiasi gani sasa? Chupa kiasi gani?
Mbili.
Ah. Anuka pombe.
Mpemba unazingua. Mimi sikuelewa da kidogo Mpemba unazingua kisensi.
Anuka pombe.
Hii hapa kunywa, kunywa.
Oya, unakupa pesa kabisa wewe.
Pesa kabisa, naambia unipe pesa kabisa.
Mimi si nitakupa baadaye pesa.
Ah.
Ndio pesa kabisa.
Napiga zogo watu wale. Nike.
Manjo.
Nike na sheli, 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 sheli.
Huyu si wa kumpa supu.
Nipe nini? Nitapiga zogo hapa tukamate.
Upewe bakora.
Bakora. Huyo. Weka vitu. Weka.
Manjo hili banda kushalifanya huria.
Anajua kama mimi nina mahusiano na wewe.
Kajuaje?
Mimi mwenyewe pia sijui. Jana usiku aliniita na akaja kuniambia kila kitu. Isitoshe, mama anataka.
Anataka nini?
Yani mimi nawe tuachane je.
Eh? Tuachane?
Ndio hivyo. Hivyo ndo alivyoniambia kwa sababu tatizo je, hutaki kujirekebisha?
Tuachane? Hapana, hapana, hiyo haiwezekani. Haiwezekani sasa. Kwanza mamako kajua vipi? Kajuaje? Kajua vipi? Au mamako ni mwanga?
Je, kuwa na kauli nzuri, mamangu sio mwanga. Sikiliza je. Mimi ninachoona kama kweli unanihitaji, hebu jaribu kuja nyumbani. Njoo nyumbani unipose. Kwanza nimechoka kuonana naye vichochoroni kama hivi kila siku. Isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani, unanitia aibu.
Okay.
Yaulela, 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 yaulela. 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 Manje!
Ndimu hawezi ndaka ukali ndimu hamna.
Bwana yetu ache na wewe. Ah, wewe Manjo. Wewe chamjitu ajabu ajabu mu. Aje wewe.
Tulia.
Hayumo. Hayumo. Subiri, subiri, subiri mwite, subiri. Subiri paswa.
Mimi nimesefu hiyo sijarudisha change.
Mbona watufanyia kinyaa kwenye kula?
Kinyaa wapi sasa?
Ah.
Ankulwa.
Ustazi. Ustazi.
Ah?
Dua, dua.
Dua ya.
Dua.
Ustazi. Ustazi huyu atoka msikiti gani? Mchana huu. Ha? Hebu nenda kukanitazame Manjo.
Usifungule lako huyo.
Wewe mwenzetu.
Ah, mbona ndugu yako? Ah, kumbe jamaa ya roho. Unajijanga. Wewe hapa roho kiunoni.
Utakuja, sikuja sio kama hivyo. Unaona? Mambo yenyewe tunakusaidieni tu.
Mna njaa.
Hata kama una njaa lakini tunakusaidieni haya mambo.
Kwani nakuja kopa mimi? Hebu twende zetu kantini kwanza.
Sawa.
Una maana gani?
Nitakuja. Lakini kabla sija na nia ya kuja kwenu au sijachukua hatua ya kuja kwenu, naomba leo siku tuonane.
Tuonane usiku?
Ndio, ndio.
Je, usiku tunaonana ili iweje?
Nimesema hivi, leo tuonane. Fanya juu chini, leo tuonane.
Mimi usiku naenda tarawih na mama.
Sasa wale wako usije. Wele wako usije. Na kama hutokuja utajutia. Sawa?
Sawa, nitakuja.
Utakuja? Haya.
Mimi nakuacha.
Haya, baadaye.
Haya.
Angua.
Supu ni hii tu.
Basi bwana shilingi 2000 rafiki yangu.
Ndawasha maiki sasa msikitini watangazie kama mwala mchana.
Ah!
Bwana.
Manjo Usijefanya hicho kitu mpumbavu.
Wataka paharibu.
Kisha mpumbavu weye kunkuja vibaya. Weye kunkuja na malemba utositele. Kunjikubika kubikubi. Isitoshe na kanzu juu.
Mambo yenu nakusaidieni. Kisha baadaye mambo ya nini tu?
Fahamu eh?
Wewe hapo.
Kisha wewe waja humu katika mambo ya kula mchana.
Amekali chakula sababu chako hicho.
Wewe watushitua usije hivyo.
Manjo.
Kesho tukijaliwa vaa nepi, uvae na bukta ndani kisha ndio uje humu.
Manjo eh. Asupu kidogo bwana.
Shahru Ramadhan, Shahru Ramadhan, Shahru Ramadhan, Shahru Ramadhan.
Haya bibi. Leo natoka leo. Na nikitoka sitorejea huko. Leo namalizia nyumba kubwa zangu. Kwa hiyo mimi na wewe kuonana kwetu itakuwa kesho tukija. Roho ikifika. Eh? Kitachozidi utanipigia simu. Sawa?
Sawa, lakini
Haya. Lakini nini tena? Nini?
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Mimi ukiniambia lakini tena nishakuwa na kuogopa sasa. Moyo unakuwa unanenda mbio na hofu, lakini nini? Uache mambo yako wewe, uache. Eh?
sijali, kuna zawadi nitakayokupa.
Zawadi gani tena hii?
Utaipenda?
Nitaipenda? Haya, nataka niione zawadi.
Unaiona hii cheni?
Hii cheni.
Nataka uivae. Na hizi pete pia nataka uzivae.
Aha. Ah.
Na hii uwe kama ulinzi wa ndoa yetu pia uivae.
Eh.
Nataka ubadilike ujue. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nataka uvivae kwenye mwili wako ili roho yangu mimi iridhike. Kama unanipenda vivae, na kama hunipendi usivivae.
Usifike huko. Huko usifike huko unakosema sijui kama sikupendi. Wala usikaribie kabisa. Mimi hivi nitavivaa. Kwa wewe? Ah, nitavivaa. Nakupenda sana. Mwingine hachomozi. Nakupenda peke yako. Eh? Peke yako. Kwa hiyo wacha mimi nitoke. Niwahi kibaruani hivi inshallah nitavivaa. Naanza hapa hapa na pete. Tena na haraka tu, lakini hivyo vingine nitamalizia. Utakuja kuniona hapa nitapokuja nishabadilika.
Naona unavyopendeza hivyo.
Sawa? Eh, mashallah mimi kwa wewe. Ah, najua mimi nitaki baya, nataka nipendeze. Sawa bibi. Natoka. Eh?
Sawa, safari njema.
Haya, haya, haya. Ufunguo wa gari ukiuona niekee, ndo nakwenda kwa miguu napata tabu. Eh?
Sawa, ila kuwa makini.
Haya. Haya, nitakuwa makini.
Takumisi.
Mpaka huu mimi nakwambia.
Nipo zamani toka enzi za nabia, wala sitachoka kuwatumikia.
Jua kali lote.
Jifungeni kwa imani tena kwa
Kijana wa Kiislamu anayumba mtaani kweupe.
Unajua
Laiti ingelikuwa angalau amejificha sehemu tu, basi akija nitampa na hizi embe ale kabisa. Naam.
Mwenyezi Mungu ameumba vitu ni halali kwa binadamu kutumia muda wote, taimu yoyote.
Lakini sio hivyo.
Na Mwenyezi Mungu kaumba vitu ni haramu kabisa kutumia kwa binadamu, ni hususan kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu angalia hii, usi ubaya huyu.
Ndio ubaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hivi ubaya umebeba mpaka jina, tabia. Kuwa baya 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 baya, mtoto wa Kiislamu.
Sikilizeni. Sikilizeni bwana, maisha yangu mimi au vipi? Nyinyi acheni.
Ha?
Au vipi? Maisha yangu mimi yaacheni kama alivyo au vipi? Huyo Mungu mwenyewe au vipi? Mungu amesema kuleni na kunyweni. Sasa mimi nimekunywa, ubaya wangu nini?
Ubaya wake ni kama jina lako lilivyokuwa baya. Wewe unajua simu za Ramadhani huyo? Jua kali ubaya ndugu yangu.
Mimi nimesahau Ramadhani, nimesahau.
Haya, sasa labda mimi nimwambie hivi. Mwenyezi Mungu amesema kuleni na kunyweni, lakini aya hamuimalizi.
Tumalize vipi?
Mnatakiwa muimalize mwanzo mwisho.
Haya imefika hapo, achaneni na mimi, sikilizeni.
Ha?
Mimi achaneni na mimi. Haya imeishia hapo hapo. Kuleni na kunyweni. Na mimi nafanya nini?
Nimekunywa tena hapa, nimepiga starter tu. Na
Haya sasa wewe kungu sawa, kuleni na kunyweni. Lakini sasa si mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mchana kwepe jua la saa 6 hili wewe kushakunywa.
Sikilizeni bwana, hayo tuyaache.
Naam.
Na kama timu mwenzenu nashabikia Yanga,
Subhanallah, subhanallah.
nami uno nakatia
La ilaha
nini, mtajijua mimi nakwambia hivi, mimi mwenyewe na mia ya kibao, na mia ya hivi na mia ya kibao, nyinyi mnaona sijui niko na tungi tutungi
illallah.
Wengine nikiingia wanafikwa na mauti, wanatamani wawepo wafute dhambi zao.
mama tungi watu.
Na nyinyi mulobakia mujue thamani yangu.
Ah, alaikum salam, hali vipi? Salama salama.
Salama.
Karibu karibu.
Haya, ndizi bega.
Bado hujaniamkia kwanza, niamkie kwanza unipe heshima yangu.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, karibu.
Ndizi bega.
Ndizi. Ndizi hapa kila moja 6,000, hapa moja 5,000.
Mtume. Ndo Ramadhani hii.
Hii ndio bei ya Ramadhani. Tena hii nimekupa bei nzuri kabisa. Wengine kama hii wanauza 8,000 moja. Mimi tena nauza rahisi hapa.
Hizi huku mtwike.
Mtwike chana shilingi 6,000.
Hey.
Mashelisheli fungu 10,000, hapa fungu 5,000. Boga moja shilingi 16,000.
Hizi begani.
Hizi chana nitakuzia 3,000.
Haya, nipe maana nilikuwa nataka mbili. Utanipunguzia hiyo elfu.
Chana mbili. Mama yangu hii kwa bei ilivyo na ndizi zilivyokuwa tabu, na huu ndio mwezi wenyewe, mwezi wa kuchuma. Nitakuzia kwa bei hiyo 5,000. Hii haipungui hata shilingi 100 mama. Hizi ndizi zinasafiri, zimepanda boti, zimetoka Tanga.
Haya basi nipe hiyo moja.
Hii chana moja. Haya, asante.
Ramadan, Ramadan, Ramadan. Ya Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhan ni mwezi wenye heshima. Ramadhan, Ramadhan ametuletea.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Kwema tu kabisa. Umeshindaje?
Hatujambo.
Wetu Ramadhani maarufu pande zote duniani, yanadhifu twayapata humu ndani, ya kukifu moyo huwa burudani.
Siha njema kutoka kwake Manani, na neema huenea humu ndani, na hufungwa milango ya motoni, pia janna hufunguliwa yakini.
Kubwa ninalolitaka mie uadilifu kwenye ndoa. Pili, tufanye ibada hii Ramadhani.
Nishakusikia.
Na mwenzangu pia, sio nisikia mie, na mwenzangu namchangia.
Sasa makane unanilaumu au ndo unani
Tena mwenzetu siku hizi kwa cheni.
Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam. Ustaz.
Habari leo?
Rahmatullahi ta'ala. Karibuni.
Inshallah khairi.
Karibuni. Na ndizi safi kwa maustadhi hizi na maboga haya, eh?
Sawa.
Madoriani ukipumzika pale kidogo jioni jioni ushamaliza kufutari ustazi kidogo unaburudisha roho, akili zinakuja za darsa.
Hivyo
Vitu unaona kama hivi. Na ndizi hizi hapa za kula ustazi hasa akajisikia akiwa yuko kwenye darsa pale anajisikia akili inafanya kazi vizuri kwa ndizi kama hizi na vitu kama hivi.
Alhamdulillah.
Mashelisheli haya.
Alhamdulillah.
Na haya mambo mengine, mambo ya kuweka saa mambo mazuri ya kistazi.
Naona Ramadhani imekuja na neema nzuri.
Baraka inshallah, baraka Mungu kaleta neema.
Mashaallah. Haya sasa shekhe, mimi labda niseme kitu kimoja. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tulionao huu, kuna baadhi ya watu wanauza bidhaa zao kwa bei za juu kabisa. Hawajui kwamba ndani ya Ramadhani kuna fadhila zilizokuwa ni kubwa zaidi. Unapomuuzia Muislamu mwenzio bidhaa kama hii kwa kwenda kutumia kwa ajili ya iftari, basi Mwenyezi Mungu anakupa ujira mkubwa kabisa na kuweza kuneemeka katika biashara yako.
Ndio, nakubali.
Kwa hiyo ndugu yangu, hii Ramadhani tulionayo, jaribu kupata nusu shilingi ya faida, usipate 100 ya faida.
Hivyo ndo ninavyouza mimi. Nauza bei rahisi kabisa kuliko mtu yote. Hivi mnavyoona nyie hapa, hebu nenda pale kwa na kioze pale. Kaulize bei pale. Ndizi kama hii utauzwa 80,000, mimi naiuza 50,000.
Sawa.
Ya Ilahi Mola wangu. Bakihania umejipanga vizuri na Mungu. Wacheni mkeo avae cheni na weye uvae cheni, katoboe na shikio.
Unanikosea.
Sio nakukosea, nakufahamisha. Haya mambo mengine kwa dini ya Kiislamu si sheria. Yaani kwa cheni. Kwa kuwa umeoa mke mtoto,
Nishakusikia, nishakusikia.
basi zivue.
Nishakuona
Zivue. Kwa dini ya Kiislamu hiyo mbaya.
Mama Kihania, baada ya kufika tu leo, baada ya kufika tu leo, baada ya kufika tu muda huo unaanza kunilaumu. Huniulizi kuona kutoka vipi salama au vipi? Hujapanga tazamu zile za kulala, wewe unakwenda kunilaumu tu.
Kumbe ulikuwa unataka zamu za kulala nisipange mie?
Sasa
Basi leo lala kwangu. Lala kwangu. Bakihania na angalau watoto nao wacheze na wewe baba yao. Tangu juzi Hania analia hapa, hapa nyuki maji.
Kwani kila siku
Umewazoesha watoto vibaya.
hivyo utakusikiliza, sikiliza, sikiliza Makehania. Na wewe ndo kila kitu kwangu. Mimi ninapokuja hapa huwa mimi natulizana kabisa, huwa kama vile maji yako kwenye mtungi. Umenifahamu eh?
Sikukuwatalii.
Isipokuwa
Ninavyotaka mimi unisikilize.
Haya basi nakusikiliza na kuomba.
Leo lala kwangu.
Nakuomba.
Ila sisi tunakulingania kwamba bidhaa zako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani jaribu kuzishusha chini ili uone faida yake kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na bwana Magogo, mnaposikia kwamba Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, sio kwenye kuchuma masuala ya kidunia.
Na
Umenifahamu vizuri? Kumbuka kwamba kuna chana wakati tunakuja umemkatia yule mdada humu. Kumbuka ana familia gani kwenye chana kama hii ukamuuzia shilingi 5,000 si shilingi ngapi? Wewe Muislamu kweli?
Hii chana nimemuuzia 3,000 tu, tena nimesahau bei. Hii naiuza 3,500.
Sawa, ni shilingi 3,000 wewe chana hii kweli Muislamu?
Yaani yule mama, hiyo bei nilikwambia nilomuuzia, nimekosea bei. Hii nauza 3,500, nimemuuzia yule mama 3,000 tu, ujue kama nauza bei rahisi.
Unapomuuzia mfungaji wa Ramadhani, bila shaka ukiwemo wewe na mimi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala lile fungu lake atakalokuwezesha kukupa wewe mfano wako hapa pa duniani. Inamaanisha kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani ukifanya jema moja, basi Allah anakulipa zaidi ya yale ambayo ulifanya. Sisi tunakosea kila siku. Hebu jamani, tujitahidini nyinyi wauza biashara, mtulie na kupunguza zile bei katika mwezi huu, sio kuchuma mali kama hizi. Mwenyezi Mungu amesema vipi? Atawalipa Mwenyezi Mungu wale wenye kusadikisha. Je, wewe Muislamu mzima unasadikisha kwa kumuuza kitu mtu bei ghali? Ila tu ataadhibu wale Mwenyezi Mungu tu wanafiki. Lakini kwa wale wenye kutubia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawacha huru kwa zile adhabu zake. Leo shehe wangu, kumbuka kwamba hii ni adhabu ya Allah, kuuza vitu ghali kiasi kama hichi mwezi wa Ramadhani. Tunafanya vipi shehe wangu?
mtihani mtihani sana.
Nitajitahidi nitapunguza bei.
Kwa hiyo mzee Makolinda, insha Allah biiznillah taala, Mwenyezi Mungu anajua atakujalia ili hizi bidhaa uziuze kwa bei za chini kabisa, ili upate neema ya Allah.
Nitajitahidi nitapunguza bei. Na. Inshallah. Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Nitajitahidi nitapunguza bei.
Samani, bwana, ule mwaliko hujamwalika?
Naam. Na sasa bwana, msikitini kwetu hapa hapa, huu msikiti wa chini hapa huwa tunaweka darasa kwa kila leo, kwa kila siku katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Yeah. Huwa msikiti wetu panajua. Sawa sawa.
Inshallah na tunakualika ili uje pale uje upate dawa kidogo.
Inshallah, jazakallahu khairi.
Haya sawa.
Inshallah. Ndio hivyo inshallah bwana.
Haya mzee Makodinga.
Haya nashika bwana.
Haya bwana, jazakallahu khairi bwana.
Haya bwana. Haya, ila usisahau agizo letu.
Ah, inshallah inshallah.
Fanya biashara kwa ajili ya Allah. Haya inshallah.
Inshallah inshallah. Haya, karibuni. Ah, mnaacha kufuatilia mambo yenu huko, mnakuja kufuatilia biashara zetu. Mimi nitauza bei yangu ile ile nataka. Huu ndio mwezi wetu wa kuchuma Ramadhani. Katukuchuma mwezi utachuma mwezi gani bwana? Ah.
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini, tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini. Ndio mwezi wa neema umeletwa na karima, hivyo